Sisi kama vijana tumejadiliana mengi, na miongoni mwa vitu ambavyo tumeviongelea pia ni masuala ya sera ya maendeleo ya vijana, lakini pia tunashukuru sana tumepata support kubwa ukiachia tu mbali ya NGOs, lakini upande wa serikali kutoka Tanzania bara na Tanzania Zanzibar visiwani, ambapo sisi kama vijana kwanza tunashukuru uongozi wa serikali ya Mama Samia kwa namna ambavyo amekuwa akitutendea makuu, kwa sababu tunavyoongelea masuala ya amani na usalama, vijana, amani na usalama, tunaongelea swala la uchumi, ambapo huko mama pia ameupiga mwingi sana. Sasa hivi vijana wanapokea mikopo hiyo ya 10% ambapo vijana tunapata 4%. Mama amemwaga bilioni zaidi ya 60 kwa mwaka 2025, ambapo kwa sisi vijana tunapata zaidi ya bilioni 30. Kwa hiyo kwa sisi ili tudumishe amani kiukweli lazima mifukoni pia pacheke. Vijana sisi kwa ufupi katika maadhimisho haya ya siku ya amani tumefurahi sana, na tunafurahi sio tu kwa sababu tumekutana kupiga story, lakini tumekutana kwa ajili ya kuongea yanayotuhusu. Sauti zetu zinathaminika, zimesikika, na muda si mrefu tutatoa maazimio yetu ambayo tunakubaliana katika hizo mada nne nilizosema, masuala ya usalama wa kidigitali, masuala ya uchumi, uwezeshaji wa kiuchumi, masuala ya nafasi za uongozi na maamuzi, lakini pia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na mazingira kwa ujumla.
Nimefurahi kwanza leo kuwa nanyi hapa katika ukumbi huu wa Julius Kambarage Nyerere International Convention Center, ambapo tupo tangia juzi siku ya Alhamis na leo tunaelekea kuadhimisha, kwa sababu tuna maadhimisho ya siku ya amani na usalama. Kwa hiyo tumepata fursa ya kukaa na vijana mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, kwa ajili ya kujadili na kuangalia namna gani vijana wanaweza kushiriki katika kudumisha na kuitunza amani na usalama. Tukikumbuka kwamba amani na usalama ni tunu muhimu ya taifa, kwa sababu ni wajibu wetu, ni jambo ambalo tumerithishwa na viongozi wetu waasisi wa nchi hii, hayati Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia hayati Mzee Abeid Amani Karume, ambao kwa pamoja katika spirit ile ile ya kuleta amani na usalama wakaona kwamba ipo haja ya kuunganisha nchi hizi mbili na tukapata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kipekee kwa dhati kabisa pia ni wapongeze viongozi wetu wa kitaifa, Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa jitihada kubwa ambazo wanazifanya katika kuendeleza na kusimamia amani na usalama wa nchi hii. Kwa kweli sisi kama vijana tuna kila sababu ya kujivunia. Kwetu sisi tunasema kwamba wao ni mfano wetu wa kuigwa, na tuna wajibu wa kuwaenzi na kuwaunga mkono kwa nguvu na jitihada kubwa ambazo wanazifanya katika kudumisha amani na usalama kwa lengo ya kuletea maendeleo ya taifa hili.
Kama kijana ambaye nimekuwa nikishiriki mkutano huu kama mjumbe lakini pia kama mshiriki, huu ni mwaka wetu wa pili na tumeona jinsi gani toka mwaka jana na mwaka huu tumeweza kupata ushirikiano mkubwa kutoka serikali, taasisi zisizo za kiserikali, lakini wanajamii na vijana wenyewe kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunachagiza huu ushiriki wa vijana katika ujenzi wa amani. Kwa miaka mingi vijana wa Kitanzania tumekuwa tukishiriki mikutano mingi sana ya ajenda ya vijana katika nchi nyingine katika level ya East Africa lakini pia kidunia. Lakini kwa sasa ajenda ya vijana kwa amani na usalama hapa Tanzania tayari tuna platform yetu ambayo ni hii Youth for Peace Agenda, lakini pia ambayo inatusaidia na sisi kama nchi na vijana kukutana, kuchagiza na kudiscuss masuala mbalimbali ya jinsi gani kama vijana tutakuwa mstari wa mbele katika ushiriki katika ujenzi wa amani. Lakini tukiangalia Tanzania kama nchi katika level ya Afrika, Afrika Mashariki, lakini kidunia tumekuwa tukionekana kama ni nchi ambayo inaendeleza amani na watu wamekuwa wakituheshimu kwa hilo, na hata kupitia rais wetu tumeona amekuwa akiwa mwenyekiti wa kamati mbalimbali za masuala ya amani katika nyanja za Kiafrika, hususan katika nchi zetu jirani, katika kuendeleza hii ajenda ya amani. Kwa kama vijana tutahakikisha tutaendelea kuweka huo msimamo, lakini pia tutaendelea kuleta picha nzuri kupitia nchi yetu na pale ambapo tunakuwa ndani na nje ya nchi yetu, kuwa mstari wa mbele, kuwa mabalozi wa ujenzi wa amani katika jamii yetu.